Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amesikitishwa na kasi ndogo ya ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoani Katavi, kitu ambacho kimesababisha kuchelewa kwa utoaji huduma za matibabu kwa wananchi wa mkoa huo, na hivyo kumpa wiki moja katibu tawala wa mkoa huo kumpatia ripoti ya nini kimekwamisha ujenzi huo.
Sawa? Kwa sababu watu waliokaa pale kuanzia consultant na mjenzi ambaye ni musti wanakaa vikao.
Ndio.
Wewe si ndio consultant? Na consultant aliyepita ambaye ameondoka, wewe umepewa kazi.
Ndio.
Wanaenda pamoja. Ndio maana ule mradi ulipangiwa miezi 24, lakini uko mwezi wa 20 uko asilimia 88. Sawa? Bado miezi 4 wako kwenye finishing wanamaliza.
Ndio.
Huu ni mojawapo wa mradi unaofanana na ule wa Songwe. Una hadithi hizi hizi mpaka RC amechoka kabisa, Rasi amechoka kabisa, haelewi kinachoendelea. Pamoja na uzuri wote wa majengo, mimi nikiangalia kwa macho, maana mimi sio engineer, naona tu liko imara, limejengwa vizuri, lakini ile kasi ya kwenda na wakati iko nyuma, kitu ambacho tunarudisha nyuma ahadi za viongozi waliosimama mbele ya wananchi kwamba tunazo hela, mradi ule utakamilika siku fulani, huduma zianze kutolewa.
Ndio.
Sababu zinazofanya kasi iwe ndogo mimi hata sizielewi, na ndio maana napofikaga nasema hivi, mimi siko huku, walioko huku ni waheshimiwa hawa na ofisi yake na rasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rasi huko hapo, ili tuende sawa. Mheshimiwa Rasi, naomba nikuombe jukumu moja, nifanyieni evaluation ya huu mradi. Huu mradi umeendaendaje, kasoro zake ups and down. Mkishaniletea hiyo kama alivyofanya Songwe na kama anavyofanya Kibaha, na Kibaha nimeenda akakuta malolosho kibao. Yaani hicho nilichokuwa nakiona mimi kwamba ni delay tu ya muda, akakuta na hela zenyewe zingine kama bilioni 1.6 ndani ya sehemu ndogo ya mradi ni tatizo. Huenda hapa kuna tatizo lingine mimi silifahamu. Nyinyi ndio na vyombo vyenu, nifanyieni hiyo ripoti. Sijui niwape siku ngapi, niipate nije huku na nyinyi. Kama hatujaweka mtu ndani siku hiyo itakuwa ni bahati sana. Hatuwezi tukawa tunafanya kazi tunavyotaka sisi. Tumepewa bilioni 9 tufanyie kazi. Huyu anakuja mkandarasi anakaa miezi 10, miezi 10 na kuisha, hakuna kilichofanyika. Site meeting imefanyika sijui mara moja. Huyu huku ameraise certificate imeenda imelala kule miezi kibao haijatoka. Wewe umekuja Disemba una certificate umepewa mpaka sasa hivi haijatoka. Sasa tunaendaje? Bwana mimi sielewi.
Ndio nilikuwa nataka kueleza hapo Mheshimiwa Waziri kwamba baada ya sisi kupewa hiyo claim kutoka kwa mkandarasi, cha kwanza kwa sababu ya zile tuhuma tulizozikuta hapa, tukasema hatuwezi kwenda kulipa pesa bila kwenda kujiridhisha kwanza. Kazi imefikia wapi? Je, kiasi cha nyuma walicholipwa walikuwa wanastahili kulipwa au hawastahili kulipwa? Kwa hiyo tulikuja tukapima hapa physically hadi misingi unayoona ambayo imeshafikiwa, tulipima ili kujiridhisha kuona kweli pesa iliyolipwa na hichi alichokiomba sasa hivi anastahili kulipwa hiyo pesa sasa hivi au la. Kwa hiyo ndio
Jambo jema hilo. Kutoka Disemba wewe ulipeleka lini certificate? Yaani mimi wanaenda tu na maneno yenu hivyo hivyo, tunaenda mdogo mdogo. Mwezi mwishoni.
Disemba 21.
Kwa hiyo iliyochukua siku ngapi kupima na kumaliza hiyo kazi ya kupima na kuconclude kama ni fair au sio fair?
kazi yote kwa ujumla wake sisi tumeimaliza na sasa hivi
Imechukua muda gani?
ni ndani ya mwezi mmoja na nusu, waziri.
Kwa hiyo Januari yote mlikuwa mnafanya na Februari.
Vyote vitu viwili kwenye kureview michoro pamoja na kuhakikisha kwamba pesa iliyolipwa ilikuwa ni halali.
Sasa yote hayo ndio nasema majibu yako mimi siwezi kuyapata hapa.
Ndio. Ndio.
Wanaoweza kuyafanyia examination vizuri wakaleta kwamba ilikuwa sawa au sio sawa kwa mujibu wa mkataba mlioingia na ndugu huyu na ripoti mlizokabidhiana, yaweza ikawa kuna tatizo kubwa lingine.
Ndio. Ndio.
Wewe hiyo kazi umeshaimaliza, pitisha certificate ya watu kama umeridhika kwa mujibu wa taaluma yako, watu wakapewe pesa, hii kazi iendelee mbele. Lakini haiondoi audit query kwamba huku nyuma kuna delay kubwa. Yaweza ikawa haikuhusu wewe, utakuja kutolewa baadaye na hiyo taarifa. Inaweza ikawa inamuhusu yule, na kwa mkataba ule ambao ulipitiwa na yule aliyeondokaga, yaweza ikawa tunamdai. Ushaelewa hapa? Yaani hapa haki ya wananchi hailaliwi. Yaani kama kuna mtu alipewa mkataba hakucomply na alitakiwa afidie hiyo hasara, mkataba ukasomwe. Atakayefanya hiyo kazi ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na rasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sawa hapo?
Tuko timamu.
Wakishaleta injinia, ujiandae sasa. Kama mkataba haukutendewa haki na watu wote waliotakiwa wausimamie wautendee haki, Bila kujitoa kwamba Wizara ya Afya eti ilikuwa haina role kwa sababu mkataba ulikuwa kwa rasi. Sisi tulifanya kitu gani cha kupushi hicho kitu? Hiyo taarifa ishakuja, ndio tutajuana mbele ya safari. Maana hatuwezi kuwa na miradi ya namna hii ambayo viongozi wanapanda, rais anapanda, anapanda waziri mkuu anapanda, makamu wa rais, wanasema tunamaliza kesho, kesho ikifika haimaliziki, hela zipo. Mwisho wa siku kule anatokea mambo ya dharura, hazina ile hela tutakuwa tupewe sisi, inakuwa inaenda kutumika kwenye sehemu nyingine. Mara huyu anasema mkandarasi, mara anasema huyu ni mjenzi, huyu anasema huku ni mkataba wa rasi, huyu anasema mimi sielewi. Naomba ni wapi? Umesema siku ngapi mtaalamu? Rasi. You need 2 weeks to have finished this? 2 weeks. Inakwenda sambamba na ya Songwe. Tukishapata hiyo ripoti critical ndio tutakuja kuwajibishana kwamba kuna watu kama tutaenda nao kwenye miradi hii hatutakaa tufike. Hatutakaa tufike. Mradi unaendelea miaka miwili kwa sababu gani? Serikali ni moja. Kwani Wizara ya Afya na RC tofauti yake nini? Si wote tu hawa ni serikali moja. Wanaweza wakakaa wakatengeneza timu yao wakafanya mambo yakaenda kasi. Na hii ni kwa miradi yote. Achilia mbali ma variation yanayofanyika kule, nimeshasema iundwe kamati kabisa taifa ambayo wale watu wakishasema mradi huu unakwenda kwa structure hii, marufuku mtu mwingine kutoka alikotoka kule anakuja ziara anatoa maelekezo yake anawajua yeye, aenda akaielekeze kamati kule akapresent mpaka wamuelewe. Vinginevyo hapa hatutatoka. Tutafika mwaka 2025, mradi wa mwaka 2020 bado unazungumziwa mpaka mwaka 2024. Kazi gani inafanywa kwa utaratibu huu? Haiwezekani. Sijui nimeeleweka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.